To my fellow Kenyans and our friends from other countries wenye wamejumuika na sisi katika hiki kipindi kigumu, I want to thank you so much kwa sababu ya kutusaidia kulilia baba yetu Raila Amolo Odinga ambaye ametuacha, na niruhusu niseme ya kwamba mimi Brendah Kangai najivunia ya kwamba nimekuwa nikisupport kazi ya Raila Amolo Odinga kama ako hai, na nikapata pia opportunity ya kumwendea hata airport na kwenda matanga yake kama ametuacha. Niwaambie Wakenya ya kwamba the reason why naongea leo hii na naongelesha watu wa media ni kuambia ya kwamba mtu akiwa hai mnampatia matunda yake, hata kama unamchukia aje, hata kama hajatoka mahali umetoka na unaona huyo mtu anasimama na ukweli na anafanya ile kitu inapaswa, ni vizuri kupatianga mtu matunda ya, nini, maua yake kama ako hai. So to the all people that who supported Raila Odinga when he is alive like me, congratulations, because legacy ya Raila Odinga ukiikumbuka utakuwa unasema pia wewe ulikuwa mstari wa mbele ya kwenda kumsupport kwa ile kazi ambayo alikuwa anafanyia taifa la Kenya. Nirudi niseme ya kwamba ni vibaya sana muweke matanga ya mtu kuwa tribal. It is not tribal. Raila Amolo Odinga was a leader not for Luo people. He was a leader not only for Kenyans, he was a leader recognized all over the world kwa sababu ya kazi nzuri ambayo alifanya kusimama na nchi yake, kutetea haki za watu, kuleta mabadiliko katika taifa la Kenya. So I want to tell you guys, anytime somebody stands with the truth, msieke ukabila hapo. Baba, zile changes ambazo amefanya zikafanyika katika taifa la Kenya hazitakumbukwa na kabila fulani, ati kabila fulani haitakauntiwa hapo. All the changes that Raila Amolo Odinga has done, they will benefit each and every person in this country. And I want to tell you guys that I am not sure if we are going to get that person who is going to fit in that shoe for Raila Odinga. Sidhani hiyo shoe ya Raila Odinga, hiyo kiatu alikuwa amevaa, hiyo kujibeba, kujipatia majukumu ya taifa, hata kama watu wengine wanatofautiana na wewe, si kazi rahisi, ni kazi ya kujitolea. So I want to tell you, Baba Jakom, wherever you are, I know your spirit is forever with us. May you protect us anytime the constitution is violated. May your spirit guide Kenyans to get out and speak and stand for their right. Whatever you did, sisi kama vijana ambao tumeachwa, let's stand and defend it. So I want to tell you, even if you didn't love Raila Odinga, please protect whatever change alileta katika taifa la Kenya. Hata kama hukumpenda, hata kama mlitofautiana, na unaona baba alileta devolution, na unaona ule rais ameingia, hata kama ametoka community yako, anakiuka na anaenda kuiharibu, please stand to defend. That is the best way we can keep the legacy of the legend Raila Amolo Odinga alive. The only way it's by ensuring all the things that he fought for, we are standing with them and we are going to fight and make sure that they are all implemented. And I want to tell the family of Raila Amolo Odinga that Kenyans tuko na nyinyi katika hiki kipindi kigumu, hata kama tumelaza baba na hata tukimaliza bado tutaendelea kuwashikilia sana sana Mama Ida. Mama Ida, you are strong lady, beautiful, brilliant. Tumeona ile nguvu ambayo umeonyeshana hata kama ni katika tuko katika matanga, tumeona vile umetoka pale ukikaa elegant, ukomboleza bwanako, ukatuambia vile bwanako alikuwa mtu bold. Thank you ma'am, we'll be with you. Tutakushikilia mahali popote ambao utakuwa unatuhitaji, kuwa unatupigia. Hata kama mimi nilitoka ODM na nikaenda katika chama chingine, mimi naomba sana mama, kama utawahi tuhitaji tupigie simu, tutaitika. You are our mother, wewe ndio tumebaki na wewe ndio umeshikilia hiyo jini ya Raila Odinga. Winnie, you are a brilliant woman, strong, young like me. Please make sure that hiyo legacy ya babako isipotee. Ng'ang'ana, ng'ang'ana, kuwa mjasiri vile babako amekuwa mjasiri. Tukienda rallies na maandamano na baba alikuwa anatuambia kaa ngumu. Winnie, nakwambia kaa ngumu pia wewe uweze kupigania nafasi zenye babako amepigania na kuleta mabadiliko. You can and you will. You are young, you are brilliant. Hata kama wewe ni mwanamke, you can also do what your dad did. And lastly, I want to tell the people who want to destroy the legacy of Raila Odinga, acheni kabisa, acheni kabisa. A leader is chosen by God. Kiongozi anachaguliangwa na Mungu. Ata emerge Hata kama itabaki itakuwa ni miaka 20 ama miaka 100 nini, ata emerge na atakuja kushikilia mali ya nini kama Winnie and the rest hawataweza. So leadership si kitu ambayo unajiforce, ni kitu ambayo Mungu mwenyewe anakubariki nayo. And my Kenyans, thank you, thank you, thank you so much. Kama ulienda matanga ya baba, nimekushukuru. Wenye tulienda, wenye tulilia, tulilia kwa sababu alikuwa baba yetu. Na mwache kutu profile, mnaniita Okuyu Okuyu. Mimi nimefuata Raila Odinga kutoka 2015. Niliingia katika chama ya baba nikiwa 20. Sikuwa msichana ambaye anajua mengi, nilikuwa bado mchanga na nikamwamini kwa sababu ya kupigania demokrasia taifa la Kenya. Tafadhali tuweke siasa za ukabila kando sana na mambo ya Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka kuambia William Ruto ni one term. Yes. Bye bye wa Kenya. Tutapiga siasa ya one term time nyingine, lakini William Ruto hautatumia matanga ya baba kujipatia umaarufu. Raila mwenyewe aliacha kama amesema 2027 ikifika atatoa mwelekeo wa chama yake. And that's my take.